Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Kwa majina naitwa Richard Joseph Nguzo, jina la kisanii Mdogo Sajent.
Okay. Historia yako ya mziki, umeanza mziki lini? Ulijuaje kama wewe ni msanii kwanza?
Mziki nimeanza 2021.
Okay. Na nani alikwambia wewe ni mwanamuziki?
Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Duche, Crazy Duche, ndo alinifuata akaniambia mimi natafuta watu wenye vipaji wanaoigiza, wanaoimba. Nilianza kwanza kuigiza, nikawa naigiza vichekesho, kaambia kwani mbona kwenye kipaji hichi kama cha kuimba naelekea.
Ulikuwa unafanya vichekesho?
Yeah.
Umefanya vichekesho na nani?
Crazy Duche.
Ah, okay. Kama na zile content za mtandaoni yani.
Yeah.
Okay. Ulianzaje kufanya singeli? Nani alikwambia ufanye singeli?
Singeli kwa sababu tu mwanangu naye alikuwa anaupenda muziki wa singeli na alikuwa anautunga anaimba. Na mimi kipindi hiko nilikuwa hata sijajifunza hata kutunga muziki wa singeli. Kwa hiyo nilikuwa hata sijui. Kwa hiyo alikuwa anatunga, mimi naimba.
Okay. Na sasa hivi anakuandikia nani?
Sasa hivi naandika mwenyewe.
Unaandika mwenyewe?
Eh.
Okay. Ulijuaje unajua kuandika muziki?
Najua kwa sababu gani? Kuna blaza yangu anaitwa Terminator wa Marijani. Nadhani namjua.
Cameraman.
Eh?
Sio cameraman.
Hamna, sio cameraman. Terminator wa Marijani alikuwa anapanda sana mastage zamani.
Ah, yeah, Terminator.
Eh. Na ananiambia usijizoeshe sana mtu akutungie nyimbo. Jifunze sana kutunga mwenyewe nyimbo.
Kwa hiyo hapo ndo kaanza kuandika mwenyewe. Wimbo wako wa kwanza kuandika ulikuwa wimbo gani?
Wimbo wangu wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Napendwa.
Ndio wimbo wa kwanza kuandika.
Yeah.
Ulianza kuandika kwenye karatasi ama studio?
Tulikuwa tu tumekaa studio, Disco anapiga biti, mimi naandika. Najitahidi nikatafuta idea nikaipata, nikawa naandika.
Okay, unaonekana unaimba nyimbo za mapenzi na umri wako unaonekana kama bado kidogo. Nyimbo za mapenzi unatungaje?
Nyimbo za mapenzi ni idea tu inakuja.
Inakuja kutokea wapi? Si lazima kuna kitu kinakufanya unapata mawazo.
Kwa sababu mimi nakaa na watu wengi. Nakaa na watu wengi sana, umri mbalimbali. Kondo napojua mengi, napozidi kuyajua nini na mimi idea nazipata kichwani.
Unasoma?
Eh, nasoma.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Shule gani?
Gerezani.
Gerezani.
Mm.
Okay. Sasa hivi shule ukienda, sasa hivi umetrend. Shule bado zimefungwa?
Yeah.
Ya, umetrend. Wanao wa shule wanasemaje?
Wananicheki kwenye inbox. Wengine wananiomba namba yangu ya WhatsApp nawatumia, tunaongea. Yeah.
Sasa umejipangaje kwa sababu umeanza kufanya vizuri. Na baada ya kuanza kufanya vizuri bado uko shule pia. Muziki shule umejipangaje?
Muziki, yani toka kipindi hiko nasoma, yani muziki mimi nafanyaga nikirudi jioni kama hivi, nimerudi shule jioni, naenda kwa kina D Square, naenda naimba na nafanya naandika muziki. Jumamosi na Jumapili na Ijumaa ndo siku za kuwa yani mtu unakuwa unaandika. Kwa sababu ndo unakuwa mtu umetulia. Ijumaa mtu unarudi saa 6 shule. Yeah. Kwa hiyo unakuwa unapata nafasi ya kuandika nyimbo.
Umesha perform kwenye jukwaa kubwa la Singeli?
Eh, mengi.
Jukwaa gani umeperform?
Single Fest, funga funga mtaizi naendaga.
Kwenye funga mtaa watu wengi wanashushwaga pale, wakati mwingine kuonekana hawajui na nini. Wakati unakwenda kwa mara ya kwanza kwenye funga mtaa ilikuwaje?
Sijawahi kushushwa.
Wewe unapanda.
Mm.
Unaikumbuka show gani unasema ah, hawa jamaa wamenishangilia mpaka yani imekuwa noma?
Ilikuwa ni Single Fest.
Pale Rongoni.
Yeah.
Okay. Unadhani kwa nini walikushangilia sana?
Kwa sababu mwenyewe aliyepanda alianza kupanda kabla ya mimi, alikuwa amepanda kwa vibe. Kwa na mimi nikasema yani hapa nikipanda leo naenda kuumiza.
Unapanda na pale.
Eh.
Okay.
Gani ambacho huwezi kukisahau kwenye historia yako ya muziki? Hii historia yako fupi, japokuwa huna muda mrefu na nini, lakini kuna kitu gani ambacho ushawahi kufanya kwenye singeli huwezi kusahau?
Ambacho siwezi kusahau, vitu vipo vingi, yani vingi sana.
Tunataka tuelezee.
Yani mtaani kwetu hapo, yani fitina zipo nyingi sana, watu wenye fitina. Yani nishai hadi kupanda stejini sauti haitoki. Sauti haitoki kabisa.
Wamekuroga.
Yeah.
Ulijuaje sasa kama wamekuroga?
Sasa si nilijua kabisa yani sauti haitoki. Nimekunywa kila dawa.
Ilikuwa ni show gani?
Show tulikopo nimeitwa tu kwenye show pub, nashangaa sauti haitoki.
Sasa ukafanyaje?
Ikabidi ziplay nyimbo zangu niwe napita tu sauti ya kawaida.
Lakini kuperform ukashindwa.
Nikashindwa kabisa.
Kwa uliwezaje kupona?
Nilipelekwa kwa shehe. Shehe akanisomea dua, akanipa dawa, nikaa natumia. Baada ya siku mbili tu, siku hizi mbili, sauti ikarejea.
Kwa kutoka hapo haijawahi kutokea tena.
Haija kutokea.
Fitina gani nyingine ukiacha hiyo?
Watu kukataa.
Mtaani.
Kipindi hiko yani una uelewi hata unaenda unaanzaje, unaishia wapi. Una nguo za kuvaa kwenda kwenye show. Mtu unamfuata nisaidie kitu fulani na kukataa.
Okay, nilisikia unasema kwamba baba yako alikuwa msanii.
Yeah.
Alikuwa anafanya muziki gani baba yako?
Bongo Flava.
Alikuwa maarufu au?
Hamna, soma maarufu.
Alikuwa anaimba kitaani.
Yeah. Mtaani kote wanamjua.
Mtaani kwenu. Mitaa gani kwenu?
Buguruni Lozana.
Okay, alivyojua unaimba alikwambia?
Babangu mimi yeye babangu mimi ndo alianza kwanza kukijua kabisa kipaji changu mimi. Kama najua kuimba na sauti ya kuimba. Kwa sababu babangu akiwa akiimba nyimbo, akiwa anafanya kazi zake babangu, mimi nipo pembeni yake. Anaimba na mimi nakalili nyimbo zake, basi tu akiwa anafanya kazi anaimba na mimi naimba. Ona kitu.
Eh? Na anakusupport.
Ona kitu. Yani familia yangu mimi inanisupport sana kwenye muziki.
Eh? Na wewe unajiona wapi kwenye muziki miaka miwili ijayo?
Miaka miwili ijayo nawaza nitakuwa mbali sana. Namshukuru sana meneja Kandolo kwa kunisupport na ndugu yangu D Square kunisupport hadi nafika hapo.
Kwenye muziki wa singeli wewe unamfuatilia msanii gani unamkubali yani?
Wasanii wapo wengi.
Kama nani?
Nafuatilia. Bala MC.
Kitu gani unapenda kwa Balaa?
Yaani anavyo nyimbo zake, ana na mashairi yake na nakubali sana.
Wengine wa pili?
Wengine Elisha kidogo na mistari yake.
Hao watu wawili uliowataja umeshawahi kuomba hata collab nao hivi?
Elisha nisha kumfuata nikamwelekeza, kwa sababu Elisha nakutanaga naye sana kwenye mashow, nakaga naye sana. Asha kuniambia tufanye kitu, lakini naona yeye yani haifai kama upo busy na mimi sina muda wa kumfuata mtu.
Ilikuwaje ukakutana na Paten na mkaunga ukaribu mkaanza kufanya kazi?
Paten nimekutana naye kwenye funga funga mtaa hizi nikiwa naenda nakutana.
Alishawahi kukukanda nini?
Eh?
Alishawahi kukukanda?
Hamna.
Alikufanya chapati?
Hamna, sijawahi kushindanishwa naye.
Okay, unatamani kuwaambia nini watu kuhusu wewe?
Sichoke kunifuatilia. Yaani na ngoma kali sana
Zinakuja.
zinakuja nyingi sana kwa ajili ya mashabiki zangu.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.